Karibu Tuzo Online.
Lakini taarifa zinasema Robertinho anamtaka msaidizi ambaye alikuwa naye kule Vipers na Juma MGUNDA anaondoka. Hii hauoni kama ni ile ile bomoa bomoa, mnaanza kutengamaa, mnabomolewa?
Kwanza mimi nataka niseme kitu kimoja. Kama hizo taarifa ni kweli, ni za kweli na ni zipo, kama MGUNDA anaweza katoka pale, viongozi wa Simba naomba hilo inalo waliangalia kweli. Kocha anataka ni kukunda benchi lake la ufundi, hawezi kumkataa kocha na hawezi kumpinga kocha. Labda yeye anaona labda nimtoe huyu nimlete mtu ambaye nilikuwa naye sehemu fulani, naweza nikamove timu yangu ikaenda mbele. Lakini mimi nataka kusema tu kwa heshima ambayo alifanya Juma MGUNDA kwa Simba Sports kwa kipindi cha nyuma, Simba ilikuwa kwenye wakati mgumu sana. Aliondoka kocha akapewa timu yeye, akabaki na Matola. Tumeona timu imeenda mpaka kwenye hatua ya klabu bingwa, imevuka mpaka timu imeenda kwenye robo finali. Ina maana Juma alikuwa na mchango wake pale mkubwa sana. Kwa sababu mimi nataka niseme hivi, kama kocha anataka kuja na benchi lake la ufundi ambaye anataka kuwatoa huko waje naye pale, mimi uongozi wangu nakwambia kitu kimoja, Juma bado ni mtu ambaye Simba bado tunamhitaji, ni mtu ambaye ana mchango mkubwa, ni mtu ambaye ana mawazo mengi. Kweli yeye kama anaona anataka kuja na mfumo wake mwingine na watu wake mwingine, Juma MGUNDA mimi naomba tu Mwenyezi Mungu abaki pale pale na viongozi lazima muelewe hilo, na lazima muangalie mchango wake nini alofanya Simba. Katoa mchango mkubwa sana Juma MGUNDA sana tena sana. Kwa hiyo kama kaa pembeni, wana Simba wengi na imani atajisikia vizuri, sababu tukisema ile toa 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 toa, tutarudi katika mfumo ule ule wa zamani. Huyu kocha ni mgeni, ni kocha wa kigeni. Kwa hiyo anataka akae kwenye benchi, akae na mzao wa Tanzania, ili kuna vitu vingine lazima naye aelekezwe. Kwa hiyo kama atakuja na benchi yake la ufundi, atakaye watu wakimpa wachezaji wazuri, timu baadaye ikifanya vibaya asitoe lawama. Kwa hiyo mimi nataka tu kusema mwenyewe kama Robertinho akae chini afikirie MGUNDA katoka naye wapi na wapi unaelekea wapi. Bado ni mtu ambaye ana mchango na bado mtu ana mawazo Simba Sports.
Lakini huoni uongozi ukilazimisha MGUNDA abaki ni kama watakuwa wanamuingilia hapo baadaye, isipofanya vizuri aseme uongozi ndo chanzo?
Ndo hilo nalo inawezekana, sababu unaweza kusema mimi mtu fulani nilikuwa sitaki nione kwenye benchi, timu imefanya vibaya kutoka na mtu fulani. Nasema hivi, kama yeye mwenyewe Robertinho anang'ania aje na benchi lake, apewe na benchi lake na apewe mfumo wa kusaidia wachezaji. Simba kifeli lazima tumpe yeye. Yaani mashabiki na wapenzi lazima tumpe yeye. Sababu wewe umesema MGUNDA atoke, nataka aje msaidizi wangu. Huyu simtaki aje msaidizi wangu. Basi viongozi wanafuata wanavyotaka wewe. Simba kifeli asitupe lawama, unajulikana. Simba ina uchungu, mashabiki wana uchungu, mashabiki wanataka mafanikio msimu unaokuja. Wamechoka kuna Simba haina mataji. Kama yeye atakuja na mifumo yake anataka yeye Simba iende vipi, sisi tunasema ni sawa, lakini lawama mbele ya safari Simba asiwape watu.
Lakini kwa ulivyomtazama msimu huu kocha Robertinho ameibadilisha Simba kiasi gani, na unaona inaenda kuwa bora kiasi gani endapo akiendelea kuwepo ndani ya klabu ya Simba?
Mimi kwanza nasema congratulations kwanza kwake tena tena kubwa sana. Amekuja kwenye muda mchache na tumeona Simba kuna kipindi fulani alikuja na mfumo wake ambao wachezaji walikuwa bado hawajazoea. Lakini kadi timu ilivyokuwa inaenda mbele, wachezaji wakawa na gain na mfumo unazoea. Tumeona Simba kiukweli ilibadilika sana sana sana. Ukienda kwenye ligi yetu mpaka kwenye mashindano ya klabu bingwa tumeona mpaka tu ilifikia kwenye klabu bingwa si haba, ni bahati mbaya kwenye penalti tumetolewa. Ni kocha mzuri, ni kocha ambaye yuko vizuri, ni kocha ambaye ana mbinu, ni kocha ambaye hata anajua nini cha kufanya. Kikubwa tu apewe watu, apewe wachezaji wazuri. Na mimi kwa tathmini yangu mimi toka aje Simba kuna mfumo, kuna kitu fulani kweli amekibadilisha. Kama atapewa muda, atapewa nafasi, atapewa asingiliwe, atataka mantiki yake ambayo anayataka, Simba inaweza ikamove ikafika mbali zaidi.
Unaona na nyinyi mkibadilika kufika kwenye level za Profesa Nabi ambao anaweza akabadilisha kikosi kizima na bado timu ikafanya vizuri?
Inawezekana. Inawezekana. Tukiangalia Nabi alikuja pale Yanga ilikuwa yani haieleweki, akaomba wachezaji, akaomba nini na watu wakamsikiliza. Yanga si hapa imemove, Yanga inaonekana timu bora, Yanga inaonekana ina wachezaji wazuri, Yanga imefika mpaka kwenye hatua ya finali kwenye shirikisho, Yanga inachukua ngao, inachukua NBC. Kwa hiyo maana hata yeye pia akipewa nafasi, apewe nini anachokitaka, ina maana Simba itabadilika. Kama anataka Simba kuifumua yote anavyotaka yeye, akisuka anavyojua yeye kwenye mifumo yake, Simba itabadilika. Sababu Kwa sababu gani nasema hivyo? Ni kocha mzuri tena sana, ni kocha ni mzuri sana Robertinho. Sana tena sana. Kama akisikilizwa na anavyotaka yeye, watu wamwachie afanye anavyotaka yeye, ili lolote likitokea mbele ya safari wakuuliza nani ni yeye. Kwa hiyo mimi na imani kama atapewa muda na nafasi na akiamua timu aifumue, aite wa kwake na wale ambao atakayokuja wakimsikiliza, Simba itakuwa bora sana katika Tanzania na nje ya Tanzania.
Hivi una hamu kiasi gani kusikia usajili wa kwanza ndani ya klabu ya Simba?
Simba imefeli kila sehemu nyingi sana. Sana. Simba hatuna forward. Simba hatuna beki.
Mkataba leki sasa.
Ndio peke yake, yuko peke yake, inabidi aongezewe watu. Simba
Moses Phiri, Boko.
Boko, unajua kuna watu ukisema vibaya hapa na kwa sio vizuri kutokana na sisi, yani ni watu ambao tunawaheshimu. Kwa hiyo yani kuna watu ambao tayari wamesha lock kuchezea Simba, wabidi watoke. Yaani tunaweka maneno kifuani, hatuwezi kuwataja majina yao. Kwa kuna Baleke ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo yule anatakiwa aongezewe watu. Simba itakuwa nyuma, katikati, mbele, sehemu nyingi tu. Na maana kocha yeye mwenyewe anajua Simba ina shida wapi. Kwa hiyo ina maana yeye kwenye maelezo yake na proposal yake atakayetoa, watu watamsikiliza na watafanyia kazi. Kwa hiyo watu apewe tu muda, apewe wakati na ajue Simba inataka nini, Simba inataka iongezwe wapi, ataongezewa wachezaji wengine anataka yeye.
Mwisho kabisa, unaona Simba ikisajili wachezaji wangapi?
Hata 10.
Hata 10. Kikosi kizima.
Hata 10. Utoke watu waitwe watu wengine. Hii Simba ibadilike mwakani, hiyo Simba iwe bora zaidi.
Bwana, nakushukuru sana.
Shukrani. Kuja wakimsikiliza, Simba itakuwa bora sana katika Tanzania na nje ya Tanzania.
Hivi una hamu kiasi gani kusikia usajili wa kwanza ndani ya klabu ya Simba?
Simba imefeli kila sehemu nyingi sana. Sana. Simba hatuna forward. Simba hatuna beki.
Mkataba leki sasa.
Ndio peke yake, yuko peke yake, inabidi aongezewe watu. Simba
Moses Phiri, Boko.
Boko, unajua kuna watu ukisema vibaya hapa na kwa sio vizuri kutokana na sisi, yani ni watu ambao tunawaheshimu. Kwa hiyo yani kuna watu ambao tayari wamesha lock kuchezea Simba, wabidi watoke. Yaani tunaweka maneno kifuani, hatuwezi kuwataja majina yao. Kwa kuna Baleke ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo yule anatakiwa aongezewe watu. Simba itakuwa nyuma, katikati, mbele, sehemu nyingi tu. Na maana kocha yeye mwenyewe anajua Simba ina shida wapi. Kwa hiyo ina maana yeye kwenye maelezo yake na proposal yake atakayetoa, watu watamsikiliza na watafanyia kazi. Kwa hiyo watu apewe tu muda, apewe wakati na ajue Simba inataka nini, Simba inataka iongezwe wapi, ataongezewa wachezaji wengine anataka yeye.
Mwisho kabisa, unaona Simba ikisajili wachezaji wangapi?
Hata 10.
Hata 10. Kikosi kizima.
Hata 10. Utoke watu waitwe watu wengine. Hii Simba ibadilike mwakani, hiyo Simba iwe bora zaidi.
Bwana, nakushukuru sana.
Shukrani.